Yes, ukisha kuwa mkubwa utagundua ya kwamba kimya ni bora zaidi kuliko mabishano. Wakikuhitaji watakutafuta. Nani kasema? Gazeti limeandika. By the way, mimi naitwa Saidi Tuntu, ukiniita mfalme katika anga za kimataifa, hiyo itakuwa ni mujarab kweli kweli. Karibu kwenye uchambuzi wa ana kwa ana, nipo na Abisai Kachero. Uko sawasawa mwamba?
Bana, niko vizuri kabisa.
Mambo mazuri, karibu tena JM News TV.
Shukrani sana.
Umekuwa mdau wetu kweli kweli kwa wakati huu, familia imekuwa sasa.
Familia kubwa hii.
Karibu Bwana Abisai, umeitizama Dar es Salaam Young Africans michezo tofauti tofauti, lakini leo nataka tuangalie wachezaji hawa wawili ambao waliimbwa kweli kweli, lakini bado mashabiki, lakini wanachama wa Dar es Salaam Young Africans wanasema bado hawajaingia kwenye mifumo.
Shukrani sana.
Hapa namzungumzia Momo Doumbia, bila kusahau Prince Dube. Nataka tuanze mmoja mmoja kwa kupata zile small small details zao kiufundi kabisa na kiutaalamu hapa.
Tukianza na Prince Dube, shida yake kubwa imekuwa kushindwa kumalizia nafasi za magoli. Anahitaji nyingi kufunga goli na imekuwa hivyo ndio weakness yake, mapungufu yake kama mchezaji.
Mwenyewe anasema anakaa maeneo sahihi kabisa.
Ni kweli unachosema, lakini wakati mwingine hafanyi maamuzi sahihi. Kinachomsaidia Dube mpaka leo kuwa Yanga ni Yanga kuwa na wachezaji wengine ambao wanaweza kufunga na kushinda mechi bila Dube. Wanafunika weakness. Yeye atakosa mbili, wenzake watafunga mbili. Mechi inaishia Yanga imeshinda, Dube hajafunga. Mfano mzuri ni Silver Strikers. Alipewa square pass na Pacome, alituliza, alimwangalia kipa, akaipiga bottom corner, lakini alikuwa amezidisha kidogo. Alijiamini, alifungua mwili akijua hapa nafunga.
Lakini
Alafu akamwambia mwamuzi, hii kona kipa kagusa, mwamuzi akamwambia hapana, ndio umetoa. Lakini ya pili tena Pacome aliwahi mpira akamwekea. Badala ya kumalizia, yeye akataka kutuliza kwanza. Mpira ukamtoka kwenye mguu na kipa alikuwa kashalala akijua Dube anamalizia. Ni beki ndiye alikuja kuondoa. Kwa hiyo hizi zilikuwa nafasi mbili ambazo kwenye mechi ya kimaamuzi. Lakini baadaye alifunga goli Pacome, alifunga goli Dickson Job, Yanga ikashinda. Stori ya Dube ikapungua makali kwa sababu timu imeshinda. Na vivyo hivyo inavyotokea. Mimi nilifanya study nikwambie kwamba msimu uliomalizika kuanzia mechi za pre-season mpaka mechi ya 6 ya ligi nilifanya utafiti kuhusu Prince Dube. Nikagundua ule ni udhaifu wake. Ndivyo alivyo.
Alivyo.
Watu wanashtuka kwa sababu hawakuwa wanamfuatilia alipokuwa Azam kwa eneo kubwa.
Ndio.
Umeelewa? Pre-season akacheza mechi 4 zile za South Africa, Kaizer Chiefs na nani.
Ndio.
Akaja akacheza mechi zile za CBE pamoja na wale Vitalo ya Burundi, Yanga kaingia makundi kama nakumbuka, na michezo ya ligi ya mwanzoni.
Ndio.
Alitengenezewa nafasi 52.
Nafasi 52 ni idadi kubwa kwelikweli ya nafasi.
Alifunga 9 tu. Alifunga basi, zilizobaki zote alizikosa.
9 tu.
Kwa hiyo nikajiridhisha kwamba huyu bwana haya ni mapungufu yake.
Ndio.
Kwa hiyo sasa nachotaka kusema cha utofauti ni nini? Ukiwa kocha
Ndio.
haumchambui mchezaji kwa asichoweza kufanya. Unamchambua mchezaji kwa anachoweza kufanya kwa ubora.
Ndio.
Asichoweza kufanya, tafuta mchezaji mwingine, tafuta maelekezo mengine yafidie ili upate ubora, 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 ubora.
Ndio.
Unaelewa? Ndio maana nyie kuna muda mnasikiaga kauli, hawa wanacheza viungo kabaji wawili wanamkabia huyu, ili kocha apate ubora wa huyo mchezaji namba 10 ambaye akabi sana, anapanga viungo wakabaji wawili kwa sababu anajua akabi, lakini akipata mpira tu anatoa balance ya timu, anapiga kila pass moja au anafunga kwa umbali mrefu au ni mzuri kwenye kuattack, si ndio hivyo?
Ndio. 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 Ndio.
Wachezaji kina Messi, Eden Hazard, Ronaldo huwa waambiwa kabe sana kwa ajili ya kupata balance ya energy, Vinicius Junior na wengine.
Ndio.
Sasa kurudi kwenye scenario ya Dube, faida zake zinafanya apangwe kuliko mapungufu. Faida za Dube kucheza ndio zinamfanya apangwe zaidi kuliko mapungufu ya kukosa nafasi.
Ndio.
Faida yake ya kwanza ni Dube anajua kulink play kuliko wale mastrika wote wa Yanga pale. Kulink play ni kuunganisha mchezo.
Ndio.
Kuna vipande vya mabeki, viungo wakabaji, alafu kuna kumalizia.
Ndio.
Pasi inaweza katoka kwa beki kaenda kwa kiungo, inataka ivuke kwenye box.
Ndio.
Dube ana uwezo wa kuja hapa na kupiga pasi mbili na kiungo, then akavusha mpira kwenye box, then akaenda akamalizia kwa kufunga au akaassist.
Ndio.
Msimu uliopita alifunga magoli 13, lakini aliassist 8, magoli 21.
Ndio. Mm.
Kuna wale wachezaji top watatu waliotengeneza magoli mengi kwenye ligi nzima, ukimuondoa Jean Charles wa 25, yeye na Pacome wana 21.
Ndio. Mm. Ndio.
Kwa hiyo anafunga, anatengeneza, ila sio kwa uwiano sawa na nafasi anazopata.
Mm. Hakika.
Ndio maana kocha anachagua kwenda naye kwa sababu ana hayo magoli 21. Sio, umeelewa?
Mm. Ndio.
Hao ambao hawakosi wako wapi?
Mm.
Ambao wanafunga kila nafasi,
Kwa bado Dube yupo kwenye ubora wake vile vile.
bado ana nafasi ya kuwasaidia Yanga.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo hiyo ni moja, link play, lakini cha pili ni kurahisisha mashambulizi kwa kutoa walinzi kwenye nafasi, afu wengine wakafunga.
Ndio. Mm.
Anafanyaje? Si yuko pale kwenye nafasi na mabeki wanamkaba, anafuata mpira ulipo, kulia au kushoto.
Ndio. Ndio. Mm. Ndio.
Yule beki anaona Dube, mimi natakiwa nimkabe, anakuja naye, au kiungo namba 6 anakuja naye.
Mm. Mm.
Anapokuja kwa Dube anatoa nafasi kwa muda ambaye mara nyingi huwa anaangalia hizi nafasi, anaingia kwenye hiyo njia ambayo iko free, anaenda mpaka kwenye goli.
Ndio.
Kwa hiyo anajikuta hajakabwa kwa sababu Dube katoa mtu.
Mm.
Hizo ndo tunasema unawatoa walinzi kwenye shape ya defense. Dube anafanya vizuri sana. Sasa kuna muda anakuwa na mechi mbaya afungi, lakini ana faida hizo ambazo zinapelekea magoli indirect kwa wachezaji wengine.
Mm. Mm. Hakika.
Nakupa kumbukumbu moja.
Ndio.
Simba na Yanga,
Mm.
Ngao ya Jamii, alienda kucheza 1-2 kulia kushoto, sawa, akarudi kwenye half space.
Mm. Ndio.
Alafu kama sio yeye au Max, kuna mtu alipiga mpira uliotokana na hilo, kuna beki wa Simba aliblock pale, Rushine De Reuck.
Ndio. Mm. Mm.
Ile second ball yake ndo Max akaichukua, akapiga kwa kipa, rebound akafunga Pacome.
Mm.
Lakini movement ilianza kwa Dube. Na wale mabeki wa Simba hawakumjua mkabe nani, kwa sababu movement zimetokea haraka, afu Dube walitaka kumkaba yupo, mara Max kaja Pacome, yeye alichangia.
Mm. Ndio. Mm.
Sasa yeye hivyo anavyofanya hivi. Kwa hiyo makocha wanaona okay, tunaenda naye.
Mm. Mm.
Boyeli is not good.
Mm. Mm.
Mzize lazima atatoka, ataenda sehemu nyingine, hasimami pale kama Dube anavyofanya.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo makocha wanaona bora waende na hivyo vitu viwili kuliko ile ya kukosa nafasi, kwa sababu nafasi hata mtu yote anaweza kukosa baadaye.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo wanavumilia kwa sababu ndio ukocha kazi yake ngumu ilivyo.
Mm.
Uzuri kwamba Yanga vyanzo vingi vya magoli vipo, hawategemei sana striker peke yake.
Mm. Mm. Ndio.
Zama zimebadilika, unaweza kushangaa Max ana magoli 9, Pacome ana magoli 12, sijui yeye mwenyewe ana 13, Mzize ana 14, Baka kamaliza na 4 yule.
Mm. Mm. Jobu anashinda. Mm.
Kwa hiyo wanapunguza madhaifu ya Dube kwa kufunga watu wengine.
Ndio.
Hii ni tactical analysis ambayo nimekupa, makocha wanaitumia kwa Prince Dube.
Mm. Mm.
Yeah.
Kwa upande wa Dube manake mbali na udhaifu ambao yuko nao, lakini ana ubora na vitu ambavyo vinapelekea mpaka kuanza kwenye timu.
Kwenye timu. Yes.
Anajua kujitega wenyewe nasema.
Kujiposition kuliko Mzize, kuliko Boyeli.
Manake eneo hili Tuje kwa Momo Doumbia.
Yeah.
Doumbia kwa upande wake wanasema bado hajaunga, sio yule Doumbia namba 10 ambayo wanaifananisha na Stephane Aziz Ki ambaye amefanya makubwa tu hapa Dar es Salaam Young Africans. Kipi ambacho kinamgharimu Doumbia kiufundi tu?
Doumbia ameshamaliza mpira wake wa ushindani.
Mm.
Mohamed Doumbia ameshamaliza mpira wake wa ushindani.
Mm. Unamaanisha nini Mwalimu Abisai?
Hapa sasa hivi anajitafuta upya.
Mm.
Doumbia kwenye umri mzuri alikuwa anacheza Ulaya, Jamhuri ya Czech na kwingine.
Mm. Ndio.
Kule ndo alikuwa anacheza kwenye piki yake.
Mm.
Doumbia alikuwa anacheza pembeni ya namba 6.
Mm.
Tunaweza kuita namba 8.
Ndio.
Kuna mtu anakaba afu yeye.
Mm.
Ufanisi wa Doumbia ni passing ability, uwezo mzuri wa kupiga pasi za kufungua nafasi au kumtoa mtu upate nafasi katikati mwa uwanja.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Penetration zinakuja inapotokea nafasi.
Mm.
Sio, unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo akiwa anacheza pembeni ya kiungo mkabaji, ana receive pass kwenye pressure, kwa sababu ana footwork bora sana na sanaa yake nzuri inavutia machoni kumtazama.
Ndio. Mm.
Kila muda unataka pasiwe.
Mm. Mm.
Watu wanatafsiri kama haya ndo mahitaji sana ya mchezo. Kwa unakuta anasifiwa zaidi.
Mm.
Kwa sababu sisi tuna viungo ambao wako tough, hawawezi kutani haraka, hawawezi kupiga mpira kwa kibao, hawawezi ku receive mwili unaona unanyumbulika kama Doumbia anavyofanya.
Mm. Mm. Ndio. Ball dance ile
Anaukanyaga amepita, ameugusa mara moja hayupo.
Kina Skudu hao.
Yaani mpira unavutia machoni na utazama unasema bana, huyu jamaa ana hatari.
Mm.
Unaelewa?
Ndio.
Na ndio maana wakamuita AI, artificial intelligence.
Mm.
Kwa sababu katika akili ya kawaida kuona binadamu anacheza vile ni tofauti.
Mm. Mm.
Si ndio hivyo?
Ndio.
Lakini kwa Yanga wana matarajio naye.
Mm.
Wanaamini Doumbia ana ubora zaidi ya pale.
Ndio.
Sasa Steven Junior anakwambia Ule ndo mpira wa Doumbia.
Kwa pale Doumbia ameshamaliza.
Pale ndo ameshamaliza. Ni kocha kumtafutia uwezo wa kuficha madhaifu yake ili acheze kwenye eneo zuri. Na ndio maana walivyompima kule Ulaya wakaona ana shida ya goti na nini, ilikuwa ngumu. Akaanza kushuka kwenye madaraja.
Ndio. Ndio.
Baadaye ndo akakosa timu akarudi nadhani Burkina Faso. From there ndo akapatikana Yanga.
Ndio.
Na watu wanasema tu Doumbia hana fitness. Nawakumbusha, Doumbia ndo mchezaji wa kwanza kujiunga na Yanga kwa mchezaji yoyote. Aliingia kwa majaribio Zanzibar, nadhani ilikuwa Januari.
Ndio.
Walienda naye Zanzibar. Alianza kutrain na timu, wakaanza kumwangalia. Muda wote huo alikuwa na timu. We are talking about January, my brother. Hii ni Oktoba. Almost miezi 10.
Manake ni muda.
Na Doumbia akapata muda wa kwenda pre-season na timu. Hakuta timu yake ya taifa yote ya Ivory Coast.
Ndio.
Alikuwa ni kikosi cha Yanga.
Ndio.
Doumbia ameanza msimu na Yanga. Anafanya mazoezi na Yanga, tunaona clip na Yanga.
Ndio.
Lakini Doumbia hawezi kucheza dakika 90 vile inavyotakiwa. Kwa energy ile ile. Kwa nini? Kwa sababu ya age na the way ambavyo ametumika. Kwa hiyo unamuona dakika 60 ikifika, Folz alikuwa lazima mtoe.
Ndio. Ndio.
Au ataingia baadaye amalizie mechi. Acheze dakika 40.
Ndio.
Aingie hapo, na maanisha sasa aingie dakika 50. Au aingie 60 amalizie.
Ndio.
Ukifuatilia hiyo tafiti utaiona. Leo ametoka dakika 60 kamili mechi dhidi ya Mtibwa.
Ndio.
Kwa sababu anakata poti vest ambazo zinaweka vitu vya kidigiti kuangalia performance yako kwa mtindo wa kiteknolojia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo vile vinaamua wewe ucheze muda gani kutokana na level yako ya fitness. Watu wanasema Doumbia hajapata fitness, na wakumbusha amekaa Yanga muda mrefu. Sio kwamba hajapata, amepata, ila uwezo wake wa fitness, mwili wake kuwa na endurance ndio imeishia hapo. Uwezo wake wa mwili kuwa na uwezo wa ziada wa kudumu uwanjani ndio ule, kwa sababu ya age na kutumika na mtindo wake wa maisha.
Ndio.
Kwa hiyo ili Doumbia acheze vizuri, lazima uwe na wakabaji wawili pivot kwenye mechi ya intense, ili wale wafanye kazi ya Doumbia. Akikutana mechi ambayo inakimbizana kimbizana off the ball, hata hizo 60 nazoongea mimi amalize, kwa sababu itabidi ukapress bila mpira, upate au usipate, una jukumu la kurudi kuja kukaa katikati kusaidia timu, na ukipata unabidi ucheze kwa nguvu, ukimbie mtu, upige pasi.
Ndio. Ndio.
Akisprint hivi 45 zile nzuri, hizo zinazofuata amalize.
Ndio.
Mimi nakwambia.
Kwa Doumbia tayari ameshamaliza moja kwa moja pale.
Yaani sasa hivi ni kumtafutia tu dakika ambazo anaweza kucheza vizuri, ambazo sio 90, labda mechi ambayo intensity yake iko chini. Sasa unacheza na Mtibwa unacheza dakika 60 uwanja KMC Complex. Pyramids hao wanakuja. Mamelodi hao wanakuja, ambao wanasifika kwa kuficha mpira. Doumbia utasaidia timu kufukuza. Kwa hiyo kwenye 10 pale ndo wanamsaidia kuficha hizo weakness, kwa sababu ukiwa midfielder kwa mpira wa kileo una cover eneo kubwa mno.
Ndio.
So yawezekana Yanga wanajua, ndio maana anacheza 10, lakini kwa alipokuwa he was a very good number 8. Si umeelewa?
Ndio.
Yeah, kwa hiyo hivi ndivyo
Umemuona kwanza kufit namba 10 kwa sababu wenyewe wanasema bado hiyo namba 10 pia ambayo amepangiwa hajawa katika ule kiwango.
Sasa achezi sasa namba 10 kaka, kwa mpira wa leo inabidi uwe na tanki kweli kweli. Sawa.
Ndio.
Huu timu yako inashambuliwa katikati mwa uwanja, inabidi uwepo.
Ndio. Ndio.
Unavuka kati unakuja kwenye timu.
Ndio.
Ili wewe transition from defend to attack, wewe watu watakupasia.
Ndio. Ndio.
Ili umrelease winger au striker kwenye nafasi, sababu una ability ya kupasia.
Ndio.
Kwa hiyo utachukua mpira kwenye kwanza kwenye pressure. Ukimbie uangalie nampigia nani, unapiga. Afu unaenda kumsupport. Unakimbia hapo. Nazungumza mita 40 mpaka kwenye goli.
Ndio.
Shambulizi la kwanza hilo, aizo umefunga kipa kadaka imekuwa kona, umeshalifanya. Lakini utarudi utafuata tena kama hilo. Utafanya tena kama hilo.
Ndio.
Hiyo zote ni energy unatumia.
Ndio.
Unaelewa? Kwa hiyo kuchaji kutoka katikati kukimbia haraka kwenye box, utakuwa usifanye hizo movement za kutosha. Na ndio maana unamuona kwenye hiyo 10 haendi kucheza kwenye box, anacheza katikati. Sasa kucheza katikati unacheza mbali na 18 yard. Ni ngumu kupiga penetration katikati iende moja kwa moja bila kuzuiliwa, mpaka mtafute striker wako. Mara chache sana anapata. Kwa mfano mechi ya Wiliete ya Angola alitengeneza nafasi 6. Kwa sababu wale Wiliete walikubali Yanga wacheze. Yanga walikuwa wote kwenye hafu yao.
Ndio.
Kwa pale ilikuwa karibu na 18. Alimpa Dube nafasi hizo 4. Dube zote alizikosa. Kama Dube angefunga Leo tungekuwa tunazungumza jamaa na assist 4. Na ile kona aliyopiga dhidi ya Silva akafunga Job, ana assist moja peke yake.
Ndio.
Sio hivyo? Kwa hiyo hilo ndio jicho langu la kikachelo, nimemtazama Doumbia kwenye eneo hilo. Mechi imeumana, ukimuingiza dakika 70 anaenda kuwa the best player.
Ndio.
Kwa sababu ana energy na anaweza kushambulia hizo dakika 20 kwa ku offense, pass, pass, pass.
Namba ipi, mchezaji yupi ambaye anaweza kaunga pale namba 10 pale sasa hivi Dar es Salaam Young Africans? Wamtizame tena. Tukimtoa sasa Doumbia, mchezaji ambaye unamuona anaweza kuweza kuunga namba 10.
Pacome anaweza kucheza.
Pacome anaweza kucheza.
Na ndo namba, ndo nafasi ambayo msimu uliopita wakati ligi inamalizika ilimfanya afunge sana.
Lakini mzuri akitokea pembeni.
Unajua kwa nini?
Ndio.
Ni karibu na goli.
Ndio.
Ni karibu na goli. Kwa hiyo movement nyingi anazifanyia pale.
Ndio.
Za kutokea pembeni anaweza pia akatokea akiwa 10.
Ndio.
Ukiwa 10 you are free, you can go anywhere.
Ndio.
Lakini at the end destiny yako ni pale. Kwa hiyo Pacome he can play there.
Okay.
Anaweza kucheza.
Hakika.
Yeah.
Bwana Abissay umemwelezea vizuri kabisa Prince Dube pamoja na Doumbia kiufundi na kiutaalamu. Sasa nataka tuage tuondoke. Mwambie mtazamaji wangu wa JM News TV.
Mimi nimetembea kwenye mitandao ya kijamii mingi na YouTube, lakini moja ya akaunti bora ya kutembelea kila siku ni JM News TV. Utakutana na watu ambao wanachambua mpira bila miemko, wanakupa facts, wanakupa maoni ya kubalance. Yupo Godlisten Muro, mchambuzi mahiri, yuko Ramadhani Boduke, mchambuzi mahiri, nipo Abissay Steven Junior, Kachero wa kimataifa na wengine wengi utawaona, familia inakuwa. Usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata notification uchambuzi ukipostiwa uwe unaona. Usiache kutembelea JMTV News.